Miezi kadhaa nyuma, nyuma yangu hapa hakukuwa hivi kama ambavyo panavyoonekana katika siku ya hii leo, ambapo kulikuwa na tukio muhimu na adhim kabisa katika eneo hili la Darul Hadith, ambapo kumefanyika uzinduzi wa majengo haya ya madarasa kwa ajili ya wanafunzi ambao watakuwa wakisoma dini ya Mwenyezi Mungu katika eneo hili. Na hiki kitu kimekuja baada ya ziara ya Sheikh Nurdin Kishki aliyoifanya jijini Tanga katika miezi takriban 10 iliyopita. Na hii leo mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Balozi Batilda Salha Buriani amefanya ufunguzi kwa hafla ambayo imefanyika hapa iliyowakutanisha viongozi wa taasisi mbalimbali, mashekh, viongozi wa serikali, lakini pia wanafunzi wanaosoma hapa na halikadhalika pia wananchi wa eneo hili la karibu na eneo hili la Nema, mahali ambapo markazi hii ya Darul Hadith inapatikana.
Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya umati wote tulioko hapa, kuendelea kumshukuru na kumpongeza sana shehe wetu kipenzi Sheikh Nurdin Kishki. Leo hii madarasa haya sita ambayo kwa hakika yamejengwa kwa ubora mkubwa sana, tumeweza kuja kufanya jambo hili, lakini kuhakikisha kwamba elimu inaendelea kusonga mbele na wanafunzi wetu wanasoma katika mazingira yaliyo bora zaidi. Hongera sana, na tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kupitia ufadhili wako na kupitia wewe tunapeleka pongezi kwa mfadhili aliyetusaidia, aliyekushika mkono hadi tukaweza kufanikisha.
Dai na mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki alikuwa ni mgeni maalum katika uzinduzi wa majengo haya, lakini yeye ni miongoni mwa wale watu ambao walipigania kwa kiasi kikubwa sana baada ya ziara yake ya mwaka jana hadi hatua hii ambayo imefikia katika siku ya hii leo. Amezungumzia umuhimu wa Waislamu kujitoa katika mambo ya kheri.
Kuna mashehe wengi na wajua wamesoma, wamegraduate katika koleji hii. Majengo nikiyatazama kwa kweli roho ikaniuma sana, nikiwa nao nikarekodi short clip, kisha nikawatumia watu naowajua ambao wanapenda maendeleo. Kuna kaka yangu mmoja mpenda kheri, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, amlinde, wala sikuongea naye kwa simu, nimemtumia message tu bana, hii madrasa ina hali mbaya, iko Tanga mjini, na kuomba tuisaidie. Akaniahidi, hatimaye akatuma watu wake, majengo yakaporomoshwa na yakajengwa haya mapya ambayo kwa kweli mimi mwenyewe nimefurahi kuyaona, maana ndio leo nimekuja kuyashuhudia, nilikuwa natumiwa picha tu. Sina mengi ya kusema zaidi ya kutoa shukrani kwa ndugu yetu huyu ambaye ni kaka yangu, hapendi kutajwa wala hapendi kuhudhuria hata katika ufunguzi. Akaniambia nenda we mwenyewe, ndo jambo lako hilo, nenda we mwenyewe kafungue, wakabidhi. Wasia wake tu tuyatunze haya majengo na tuhakikishe watoto wanapata elimu sahihi. Eneo hili lina shule pia, lina nasari, lina primary, si ndio Sheikh Said? Eneo ni kubwa, mimi nakushaurini, penye nia pana njia, mtie nia kuweka na sekondari. Hekari 30 na kitu jamani, mimi Temeke sina hizo, labda uende Mkuranga, uende nje ya mji. Kwa hiyo mfikirie maendeleo zaidi, majengo haya watoto wafundishiwe dini. Sisi tunaamini, Mheshimiwa mgeni rasmi, mtoto atakayefundishwa dini ndiye atakayekuja kuwa raia mwema.
Kwa upande wake Rais wa Darul Hadith Salafia Sheikh Said Omar amewashukuru wale wote ambao wamefanikisha ujenzi wa majengo haya, lakini pia vile vile akitanabaisha ya kuwa kwa sasa changamoto tena ya madarasa itakuwa imekwisha, na hivyo walimu watakuwa wamejipanga vizuri kabisa, na watoto watakaokuja kusoma hapa watatoka na elimu ambayo itakuwa bora na ambayo itakwenda kuwanufaisha.
Kwa hakika kutakuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu kwanza tulikuwa na changamoto ya madarasa. Kwa hiyo changamoto hii imeondoka, itakuwa tunafuatia changamoto ya mabweni, na alhamdulillah mchango mzuri umeonyesha kwenye mfuko, naweza kuita mfuko wa Sheikh Nurdin Kishki uliokusanywa. Pamoja na michango hiyo tutaanza kujenga bweni, nadhani siku hadi siku hali itazidi kuwa nzuri inshallah.
Na baadhi ambao wameshiriki katika hafla hii wamepata nafasi ya kuzungumza kutoka katika taasisi, lakini pia mashekh na hata wananchi wa kawaida ambao wamehudhuria hapa walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mimi analokifanya Sheikh Nurdin Kishki nashindwa kuongelea kwa mapenzi. Mapenzi yake kwetu yamekuwa makubwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama itakupendeza, tungeomba katika bajeti zako huyu bwana kama kwa kijieneo hata kijikiwanja cha vyumba viwili tumpatie huyu. Naomba tafadhali sana, ili awe kwetu, kwa sababu haya anayoyafanya angeweza kuyafanya Dar es Salaam, haya anayoyafanya angeweza kuyafanya Morogoro, lakini kwa mapenzi yake akasema naenda kuyafanya Tanga. Hii ni heshima kwetu sisi Waislamu wa Tanga na Wanatanga kwa ujumla. Haya ni maendeleo ndugu zangu. Hapa vijana watasoma kutoka sehemu mbalimbali, wataelimika kutoka sehemu mbalimbali. Manufaa haya Nurdin Kishki amesema ende Darul Hadith. Sheikh Kishki, tukushukuru sana.
Tunatoa shukrani za dhati sisi kama wadau wa majengo pacha hayo mawili mlioyaona, ambayo majengo haya naamini yametumia gharama kubwa, nasi ni lazima kwamba tutoe shukrani kwa dhati. Lakini tu si kutoa shukrani, pia tunaahidi kwa majengo haya tutayatunza, lakini vile vile inshallah tunahakikisha kwamba yatafanyiwa kazi ile iliyokusudiwa.
Na lau kama ingekuwa mu'min anajua thamani ya kujitoa kwa ajili ya watu, alafu Mwenyezi Mungu anavyomuondoshea mambo yake mengi, asingedharau mwito. Mtume Mwenyezi Mungu anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni yule ambaye manufaa mengi yanakwenda kuwasaidia watu. Na ndio maana jambo la kuitwa ukaitika au ukaitwa usiitike, Mtume Mwenyezi Mungu akasema atakayeitwa kwenye mwito alafu asije, faqad asa Abul Qasim, kamuasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hili ni miongoni mwa madarasa ya majengo haya ambayo yamezinduliwa katika siku ya hii leo na mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Balozi Batilda Salha Buriani, lakini pia sambamba na mgeni wa heshima Sheikh Nuruddin Kishki. Lakini katika hafla hii ya siku ya leo imezaa matunda makubwa kwa sababu baada ya kupatikana madarasa haya, lakini pia Sheikh Kishki aliongoza mfuko maalum wa kuchangia mabweni mawili, bweni moja la wasichana, lingine la wavulana, mfuko ambao utakwenda kuwafanya watoto hawa waweze kukaa katika mabweni, waweze kusoma kujinafasi. Si hilo tu, bali pia Sheikh Kishki pamoja na mgeni rasmi mkuu wa mkoa walifanya tukio kubwa kabisa, tukio la kupanda miti katika maeneo haya. Kutoka hapa katika eneo hili la Darul Hadith Nema jijini Tanga, mimi ni Khalid Omar na wenzangu katika upande wa kamera alikuwa ni Omar Nganga pamoja na Yasin Buko. Tafadhali endelea kutazama Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.